Kwa hiyo nikaenda kuchunga. Kumbuka nilienda kuchunga jirani na magereza ambayo ipo hapo Mgumu, walikuwa na eneo kubwa sana. Kwa hiyo mara nyingi tulikuwa tunaenda kuchunga hapo ng'ombe. Na tulipoenda kuchunga mida kama ya saa 9, saa 10, tulienda jirani na magereza, kulikuwa na uwanja wa mpira ambao tulikuwa tunapenda sana kwenda kucheza mpira. Na kipindi hicho nilikuwa napenda sana kucheza mpira. Basi tukaenda kucheza mpira. Wakati huo tunachunga, lakini kwa sababu kwamba tulikuwa tumenogewa na mchezo, tulijisahau kabisa kama kwamba tuna ng'ombe. Hasa baada kama ya saa 1 au 1:30 ndio nikazinduka hivi, si ninachunga ng'ombe. Kuja kuangalia kundi la ng'ombe wetu hawapo. Lakini yule mwenzangu ambaye tulikuwa naye, yeye ng'ombe zake zilikuwepo, na jamaa mwingine tena ng'ombe zake zilikuwepo, lakini ng'ombe za kwetu hazikuwepo. Basi nilivaa viatu haraka haraka nikaanza kuzifuatilia zile ng'ombe zilipo. Basi fuatilia huku na huku, Mungu saidia, kwa mbali nikaa nimeziona zimeingia kwenye shamba moja la mahindi. Basi kufika hapo nilikuta zimetafuna mahindi, na yale mahindi yalikuwa yamestawi, yani yametafunwa, afu mpaka ng'ombe wengine wamelala shambani. Basi nilikimbia kwa uoga nikaenda hadi pale shambani, nikakuta shamba limetafunwa, ipo nyanga nyanga, ilikuwa kama heka 2 hivi au 1.5. Basi nikaanza kuziswaga huku nalia. Basi wakati ndio ile sasa nimezitoa kwenye shamba hivi, mwenye shamba naye akawa amefika, bahati nzuri nilikuwa namfahamu. Basi alifika, yani aliniangalia kwa hasira, alikuwa ameshikilia panga, akaniambia, we mtoto, kama sio kwamba namfahamu babako leo ningekuua. Sasa ng'ombe wamekula shamba, wamekula mahindi yangu yote, na haya mahindi ndio nayategemea, watoto wangu wataishije? Akaniambia swaga ng'ombe twende polisi. Basi tukaswaga ng'ombe huku nalia na mbembeleza, naomba unisamee mzee wangu, nimepitiwa, nilikuwa tu nimepitiwa na usingizi, naomba unisamee. Akaniambia hapa hamna cha kukusamee, twende. Basi akanichukua. Sasa tukaanza kuswaga zile ng'ombe. Tulipofika jirani na kwa mkuu wa wilaya, tukakutana na mzee mmoja ambaye ni jirani, alafu anafahamiana na baba, ndo akamwambia imekuwaje? Akamwambia bwana, huyu mtoto hizi ng'ombe zimekula mahindi yangu yote. Akamwambia kwa hiyo hapa unaelekea wapi? Naelekea polisi. Akamwambia hapana, huwezi kuelekea polisi, kwanza inabidi hizi ng'ombe uende hadi kwa balozi, achukuliwe balozi aje aangalie shamba, halafu ndio sasa utaratibu ufuate. Sana sana swala kama hili itatakiwa balozi aite mzazi wake, wakae waongee, wakulipe. Kama itashindikana, ndio sasa wewe utaenda kwa utaenda utamchukua bwana shamba, bwana shamba atakuja atatathmini shamba, afu baada hapo mtaenda polisi, au utaenda polisi, baada hapo ataitwa bwana shamba, atakuja kukagua shamba. Lakini kwa jinsi ambavyo tunamfahamu babake na huyu ni mtu mzuri, hana matatizo, mimi naona hili swala tu tungelimaliza kifamilia. Basi akasema basi hamna shida. Kwa hiyo sasa ikabidi ng'ombe tukazirudisha, tukaenda hadi jirani na shamba, wakaenda wakatizama shamba. Basi wakarudi, mzee akasema wewe imekuwaje mpaka ng'ombe wamekula hivi mahindi, ulikuwa wapi? Kwa mimi ikabidi tu nika nimesingizia mimi bwana, tulienda kulima usiku, kwa hiyo nikaambiwa niende kuchunga, kwa nilikuwa ninachunga huku na usingizi, wewe nilijilaza tu kwenye kichaka nikapitiwa na usingizi, ndo na kurupuka nakuta ng'ombe hawapo. Basi akaniangalia na umri niliokuwa nao, akaniambia basi hamna shida, twende. Basi tukaenda. Sasa wakati tunaenda akana mwambia yule jamaa, huyu mtoto baba yake anampiga, yaani anampiga kiasi kwamba unaweza ukasema sio mtoto wake wa kumzaa, na hivi ilivyotokea hivi, yani sijui nini kitatokea leo kwa huyo mtoto, ila hamna shida, twende tu. Basi tukasoga ng'ombe hadi nyumbani. Tulivyofika ilikuwa majira kama saa 12 11 hivi. Watu tulivyofika, bibi ndo wa kwanza kutupokea, kulikoni? Ikabidi sasa akaanza kumuelezea hapo jinsi ilivyokuwa. Basi bibi akawa amemwambia basi sasa cha msingi basi tumsubirie tu babake. Basi tukakaa hadi majira ya saa 1 1. Babu mara nyingi alikuwa anapenda kuchelewa, alikuwa anakuja saa 2, saa 2, saa 3. Basi imefika mida ya saa 2 baba akawa hajaja. Yule mzee akasema ngoja mimi nikimbie nyumbani halafu narudi, huyo ambaye ndio mwenye shamba. Sasa alivyoondoka kukaa tu kidogo, baba akawa amefika, na kulikuwa na huyo mtoto wa babangu mkubwa, na kipindi hicho alikuwa anataka kuoa, kwa hiyo kuna sehemu alikuwa ameenda uchumba. Sasa na yeye ndio akawa amefika, na kijana mwingine wa baba yetu mkubwa, walikuwa jumla kama watatu, yeye wamefika kwa pamoja na baba akawa amefika. Basi walivyofika tu, bibi akaanza kumwambia baba, huyu mtoto bwana amechungia shamba la mtu, ng'ombe wamekula shamba lote, sehemu gani? Akaanza kumweleza mzee fulani hivi na hivi na hivi na hivi. Baba akaniuliza ulikuwa wapi mpaka ng'ombe wamekula mahindi? Nikamwambia mimi baba nilipitiwa na usingizi, wanakuja kukurupuka nakuta ng'ombe hawapo. Nilipowafuatilia nikawakuta wamefanya nini, wameingia kwenye shamba, lala chini. Basi nikalala chini. Akawa amemtuma huyo Nyangi, huyo mtoto wa baba yetu mkubwa, kwamba naenda kakate fimbo Lete. Basi akawa ameenda. Sasa wakati anaenda nikaona mzee anakunja shati sasa, yaani anakunja shati na.